Dar es Salaam, Tanzania. Story ni moja tu hivi sasa, ni Kariakoo Derby, na hapa nipo katika harakati zangu na heka heka za kujua kipi ambacho kinaendelea mitaani. Basi nimepita hapa Sinza kwenye duka la VunjaBei, nifahamu mauzo, biashara zikoje kuziendea siku hizi, wanahakikishaje? Kumbuka hapa ni sehemu ambapo ni kituo cha ukataji wa tiketi za kuhudhuria katika dimba la Benjamin Mkapa siku hiyo, lakini pia hawa ni wauzaji wa jezi za Simba. Wamejiandaaje? Simba ndo mwenyeji. Je, uwanja utatapika na kujaa jezi za rangi nyeupe pamoja na nyekundu kwa kuwa wao ndo wenyeji, au wamejipangaje? Twende tukazungumze na wahusika wa humu ndani. Hapa ni kwa VunjaBei Sinza. Karibu sana, hii ni Mpenja TV. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Twende VunjaBei tukaone wana jambo gani kuelekea ama kuiendea siku ya Jumamosi ambayo ni Disemba 11. Tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania, Jeff Trucks and Equipment Limited na Merere Sportswear. Twende Albert Mringo akinisindikiza. Kama nilivyokuambia hapo awali, tupo ndani ya duka la VunjaBei ambapo tunaona mauzo ya jezi yakoje katika kuelekea Kariakoo Derby. Nimekutana hapa na meneja wa mauzo wa miongoni mwa maduka makubwa ya VunjaBei hapa Sinza. Basi nizungumze na yeye, Kariakoo Derby kwao ina tafsiri gani? Wamejiandaaje na mauzo ya jezi? Wana Simba wana mapokezi gani kwa sababu wao ndo wenyeji? Meneja Shaka, habari yako?
Bana poa, mambo vipi?
Kwema?
Mungu mkubwa bana.
Tuzungumze na wanasimba lakini wana michezo katika kuelekea Kariakoo Derby. Kuhusu nyinyi VunjaBei, mmejipangaje katika kuelekea siku hii, lakini mashabiki wa Simba wana mapokezi gani na biashara ambayo mnaifanya?
Na okay. Mwamko ni mkubwa. Tofauti na kipindi cha mwanzo. Sasa hivi mwamko ni mkubwa, unajua Simba na Yanga zina washabiki wengi sana. Hivyo tulichofanya sisi tumejipanga, tumeleta mzigo wa kutosha ili akija mteja asikose jezi. Jezi zipo size zote. Hadi mpaka size 8 utapata. Jinsi ziko za kutosha kabisa jezi.
Kipi hasa kinakuaminisha kwamba mwamko wa wanasimba ni mkubwa? Hapa dukani watu wanajaa sana kama ambavyo sisi tunawaona, lakini kipi hasa kinakupa imani kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa na rangi nyeupe na nyekundu tu?
Unajua mwamko ni wengi, mahitaji ni makubwa sana ya wanasimba. Wanasimba wanaipenda timu yao, wanahitaji wavae jezi wapendeze. Hivyo sisi tulichofanya, tulifikiria kabla ya hii dabi tulete mzigo wa kutosha ili akija mtu wa design yoyote asikose jezi. Jezi zipo nyingi sana, yani mzigo upo wa kutosha. Ukija muda wowote, asubuhi, mchana, jioni, unapata jezi zote. Maduka yetu yote tumesambaza jezi. Dodoma kuna jezi, Arusha, Iringa, Mbeya, Mwanza. Hivyo ni mteja wa shabiki wa Simba, ukikosa jezi hiyo utakuwa ni wewe kwa kweli. Lakini jezi ni nyingi sana. Una namna ya kukosa kuvaa jezi ya Simba. Ndio.
Kuna wakati watu walikuwa wananiambia bwana, kuna jezi zile za rangi ya kijivu, zile third kit ile ya Simba, zile ukizitafuta unazipata kwa tabu sana. Zipo zile?
Kaka, jezi zipo saizi zote, jezi rangi zote zipo. Mpaka form 6, umeona form 6 nimevaa zote unapata. Mzigo upo wa kutosha, wana Simba waje kwa wingi madukani. Duka tunafunga saa 4, waje, mzigo ni upo mwingi sana.
Vitu gani ambavyo vingine labda ni special? Kwa mfano tulikuwa tukiona kulikuwa na zile sandals, kulikuwa na kofia, hivi vitu navyo vipo ndugu yangu?
Kofia zipo. Kofia zipo, sendo zinakuja, nafikiri kama sio kesho, kesho kutwa zitakuwepo sendo.
Kwa kuelekea Kariakoo Derby watu mpaka sendo wanavaa.
Ziko barakoa, atavaa sendo, atavaa kofia, atapendeza, jezi nzuri. Simuona quality jezi kali mzee, yani hamna namna ya kukosa kuvaa jezi.
Wito wako sasa kwa wana Simba?
Ni kwamba wana Simba mje kwa wingi, mzigo upo wa kutosha dukani. Yani una sababu ya kukaa nyumbani ukisubiri mtume mtu, sio wewe njoo. Size zote zipo, wale mabigi mpaka size 8 unapata jezi. Utapata wapi? Hakuna, njoo VunjaBei kaka.
Watu wakiona matukio kama haya yanatokea, matukio makubwa, kwa mfano Simba akimwalika Yanga katika uwanja wa Mkapa, watu wanachukulia kama ni sikukuu hivi. Wengine wanaamua hizi jezi ambazo mnaziuza wanazipandisha bei kutoka ile bei elekezi ya VunjaBei ambayo imetajwa, lakini wanaipeleka katika bei kubwa kidogo kwa sababu mahitaji huwa ni makubwa. Bei ya jezi hizi katika sikukuu hii ya Kariakoo Derby ikoje?
Sisi kama VunjaBei tumejipanga, jezi zetu hatupandishi bei. Jezi ni 35,000 tu. Sisi hatuna tamaa ya kusema sijui uende kalia huko ukanunue jezi bei kubwa, hapana. Ni mteja tu kuja na kuchukua. Mabigi na wasisitiza.
Safari iliyopita mlisema tunakosa nguo na nini, sasa hivi zipo, mje mpaka X8. Yani huwezi kukosa jezi mwana Simba. Uje tujaze uwanja wana Simba wenzangu, tuvae nyekundu na nyeupe tupendeze. Alafu hiyo siku ni siku nzuri kwa sababu tunawapiga goli hizi. Wanakaa wale jamaa hawatoki kabisa.
Unajua mambo ya kuvaa jezi mtu ushinde. Nyinyi kikosi chenu cha Simba safari hii mnahisi kina nguvu ya kuitikisa ile ngome ya Yanga.
Kaka, Yanga na timu gani kaka? Sisi tuna jamani, nyinyi njooni tuvae jezi tuendeni uwanjani. Na wahakikishia hawatoki wale jamaa. Wanapigwa 3-2, yani hawatoki. Hawana wana timu gani ni?
Tuma salamu sasa kwa mashabiki wote wa Yanga.
Nasema wana Yanga, shikeni, sikitikeni tu. Ni hatari sasa hivi. Simba tuko vizuri, hamtoki. Kesho kutwa hamtoki. Simba wenzangu njooni, tuvae jezi tupendeze, tushinde basi, ndio kilichobaki.
Hiko ndicho ambacho amekisema meneja Shaka. Mimi ni nani nipinge? Kazi yangu ni kukuletea wewe zile ripoti ambazo zinaendelea na hili joto kuelekea Kariakoo Derby. Joto ni kubwa kweli kweli, wanasema hivyo. Basi jiandae wewe mwana Simba, kama anavyokuita Shaka hapa, uje VunjaBei, basi kuja uweze kujipatia jezi yako. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. Nyuma ya kamera akiwa ni Albert Mringo. Hapa ni VunjaBei Sinza. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Mpenja TV. Kwa heri.